Sasa nirudi kwenye kesi hii. Leo ni siku nyingine ambayo inathibitisha kwamba nchi hii inahitaji reforms za haraka, na tukiendelea namna hii, nchi nyingi ambazo zimeingia kwenye matatizo ya machafuko na watu kupoteza amani na nchi kuharibika kabisa, ni nchi ambazo zimekuwa zikiongozwa namna hii kidikteta. Bunge hakuna, bunge ni kikao cha CCM kilichoteuliwa na Samia Suluhu Hassan kwa yeye mwenyewe kupenda, kwa sababu mtakumbuka hata kwenye utaratibu wa chama chao kanuni za kiuchaguzi zilibadilishwa katikati ya mchezo. Watu wameshachukua fomu, wamesharudisha fomu za CCM, wanaambiwa yani mmechukua Simba na Yanga iko uwanjani, watu wanacheza mpira, refa anasimamisha mechi, tunabadili kanuni dakika ya 70. Kanuni zabadilishwa, inasema badala ya penalty kuchezwa ndani ya 18, hata mtu akichezewa faulu katikati ya uwanja ni penalty. Ndio kilichofanyika kwenye CCM, wakapitisha wanaotaka. Kwa hiyo bunge hatuna, ni kikao cha CCM kinacholipwa fedha za nchi. Security forces, polisi ndio hawa wanatuhumiwa kuteka, wanatuhumiwa kuumiza watu, wanatuhumiwa kudhuru watu. Security forces zote. Hata juzi mmeona kijana mmoja kule Arusha ameumizwa mpaka jeshi usu limefikia sehemu linaua watu, wanatesa wananchi, wanawavua nguo, wanawaraza kwenye miba. Ndio security organs za nchi. Mahakama ndio hii. Kwa tunahitaji reforms za haraka. Huu wa leo ni uthibitisho kwamba mahakama hii yenyewe inahitaji reforms za haraka. Na mimi nitaeleza kwa kile ambacho majaji wenyewe wamesema. Kesi ya uhaini, wamesema viini vyake ni vitatu. Covert act, matendo ya chini chini kama yalikuwepo, kitendo chenyewe na publication. Covert act hakukuwa na ubishani kwamba haikuwepo. Kitendo chenyewe cha uhaini cha kujaribu labda kupindua serikali hakikuwepo, hakukuwa na ubishani. Kilichokuwepo ni publication. Shahidi wao wa 17 anayeitwa P amekuja akasema Lissu sio aliye publish, ni yeye. Yeye ndo alichukua picha, yeye ndo aliye publish. Lissu sio mtu aliye publish kwenye mtandao, sio wa nini, wa Jambo TV. Sasa hiyo kesi inasimama kwa miguu gani? Haya, majaji wamesema kwa sasa mahakama haijaangalia uzito na kuaminika kwa ushahidi. Kesi ya criminal ambayo unatakiwa kuprove beyond reasonable doubt. Shahidi tayari ameshaweka doubt. Charge yao inasema Lissu ndio alipublish. Shahidi anasema mimi ndio niliye publish. Majaji wanasimama wapi kusema Lissu ana kesi ya kujibu? Kwa sababu kuna mvutano. Shahidi wao wenyewe anasema mimi ndiye niliye publish, au sisi ndio tulimleta huyo P. Amesema mwenyewe shahidi wa 17. Sasa kama hamwangalii uzito wa ushahidi na kuaminika kwa ushahidi, mmeestablish vipi kwamba Lissu ana kesi ya kujibu? Yaani hiyo kesi ya kujibu inatokea wapi kama hamjaangalia kuaminika kwa ushahidi? Kwa sababu kwa kadri Lissu alivyoeleza, hiyo prima facie case inakuwa established kiasi kwamba wewe usipojitetea, huo ushahidi peke yao uliotolewa una uwezo wa kukufunga. Sasa wanasema hawajaangalia kama huo ushahidi una uzito na kuaminika kwake. Sasa utafungaje mtu kama kesi hujaangalia kama ina ushahidi Uzito wake unatosha kumfunga au uzito wake unatosha kuestablish case. Hiyo hoja ya pili. Wamesema, wamerudia rudia sana. Jaji kama mmemuona, mimi nimeangalia mpaka dimina yake. Kesi imekuwa established lakini sio kuthibitishwa. Sasa kama umeestablish kitu, Mwalimu Reitama ni mwalimu wa Kiingereza. Yaani unatenganishaje kuthibitisha na kuestablish? Kwa sababu ukiestablish umeona unaweza kuthibitisha. Sasa ndugu zangu, sisi hatuwezi kupiga magoti. Hizi kesi zote malengo yake ni nini? Na hii mapambano yote dhidi ya chama chetu, dhidi ya uongozi wa Mheshimiwa Tundu Lissu ni kujaribu kutumia kila mbinu. Mbinu ya kwanza, kamate Mheshimiwa Lissu, kataa uongozi, honga watu, kuna vibaraka wamehongwa hongwa huko. Tumia kila mbinu, honga wakina Said Issa waliofungua kesi, zuia chama siku 309, vyote kinyume cha sheria. Sasa kwa sababu sisi ni watu tumesimama kubadili historia ya nchi hii once and for all, watoto wetu, vijana wetu wa Tanzania wasije kuishi kwenye mfumo huu wa kijinga ambao mtu mmoja analala anaamua upumue au ufe, ulale ndani usilale ndani, ulale nyumbani kwako usilale nyumbani kwako, mali ulionayo kama umepata kihalali ni ya kwako, sio ya kwako. Yeye akiiba ni halali, yani mtu mmoja. Sisi huo mfumo tutaufai, tutapingana nao, tutapingana nao. Na Lissu amejiandaa kwa marathon hiyo, na tunataka tuiambie jumuiya ya kimataifa, hawa waliokuwa nawaambia wako tayari kwa maridhiano, hawako tayari kwa maridhiano yoyote. Wako tayari kublackmail watu wapige magoti, na sisi hatuko tayari kwa hilo. Hawa watu wamefungua kesi ya uongo, na kama wangekuwa na nia njema leo upande wa serikali, kabla hata ya kuangalia mahakama ambao wanaiweka kwenye msalaba, ianikwe, kila mtu aone, na kila mtu sasa awe na kiu zaidi ya kupambana kutafuta reforms. Na mtakumbuka hata Kenya baada ya mabadiliko ya katiba yao walisema kabisa kwamba majaji wote waliokuwepo zama za Moi, kila mtu aombe kazi upya. Ni kwa sababu ya mambo kama haya haya. Kwa sababu ya mambo kama haya haya. Sasa jumuiya ya kimataifa ione kwamba hawa watu ni watu waliokuwa wanatumia maneno maneno kujaribu kuportray kwenye dunia huko kwamba ni watu wema, lakini dhamira yao ni hii. Dhamira yao ni kuua chama chetu. Dhamira yao ni kuua kila mwanamageuzi anayetaka kuinuka. Dhamira yao ni kutisha kila mtu. Alafu wanakuambia sema kile tunachotaka.